Bana, mmepata ushindi wa pili mfululizo, bila shaka itakuwa ni roho kwatu sasa, unaondoka roho kwatu mzee.
Kama kawaida yangu mzee, tumepiga pasi 10,000 pale kama umeona. Kachukua Mheshimiwa Shabani Juma, kaenda Mayele, kaenda nani? Kama kawaida. Na mimi nilisema tu katika msimu huu timu yoyote ambayo ikija katika uwanja wa Taifa itakufa tu. Amekufa mama yao, amekufa Kagera, amekufa Geita Gold. Nani anakuja sasa hivi asiyekufa? KMC anaenda kufa Songea, Azam anakufa hapa. Nakwambia katika msimu
Hao watakuwa wanakufa bao ngapi ngapi? Maki unashinda moja moja mzee, inaonekana uwezo mdogo.
ukiniambia bao moja mzee, nenda katika banda ya nguruwe bao moja watoto wangapi? Mimi naangalia mipasi kwa mara ya kwanza leo nimekunywa soda 20 katika maisha yangu.
Soda ngapi?
Soda 20. Mimi nakunywa soda moja tu uwanjani, nimekunywa ya kwanza, burudani ya pili, ya tatu, ya nne, mipasi na upigwa.
Hizo soda ulikuwa unakunywa baada ya pasi kupigwa.
Pasi inapigwa hapa kwa Mayele, kwa Shabani Juma, kwa Kibwana, kwa Aucho, kwa Faisali, kwa Mokoko. Wewe.
Soda za kutosha.
Soda 20 tongea nizaliwe. Sijawahi kunywa soda 20 leo kwa mara ya kwanza. Mwaka jana nakuja hapa na kunywa soda moja simalizi.
Kwa hiyo kama soda ingekuwa unatakiwa unywe baada ya kufunga goli ungekunywa moja leo, sio?
Ukiniambia kwa mimi niko naangalia mipasi iliyopigwa. Kwa sababu Yanga hii ni kama PSG. Leo umemuona mtoto wa mama Janet DB Mungama. Mko pale kati Libanga Litombo. Mtoto Litombo umemuona kapiga pasi 10,000 peke yake. Pasi za rangi zote, kapiga nyeusi, kapiga blue, kapiga kijani, kapiga nyekundu, kapiga pasi zote mzee.
Lakini unaonekana unamzuka na umefurahia ushindi, lakini wenzako wako baridi sana, wanasema hawajaridhika na ushindi wa goli moja.
Au umesikia? Mtafute katika shabiki hapa yote. Uniambie nani hajalizika?
Bana, inakuwaje mzee?
Fresh.
Ushindi wa bao 1.6 bado watu wanalalamika, unafikiri kwa nini?
Wanaolalamika ni washamba wasioelewa football. Yeah, lakini mimi nafurahi ambayo Yanga yangu mwanachama wa Yanga Afrika nakubali nimeridhika na pointi 3.
Kwa kiwango hiki unadhani mtaendelea kutoa dozi tu ya bao moja moja?
Sio bao moja, ndio hivyo. Yaani ndio kama vile gari ndio limeanza kuwaka. Mechi inayofuata anakula 2, anakula 3, tunaendelea, anayefuata anakula 4, anayefuata anakula 5, anayefuata anakula 6. Tunamaliza ligi, kuna mtu atakula 10 hapa.
Kwa mna change gia hewani tu.
Gia hewani baba, d d d kama kawaida yetu.
Tunamsubiria sio mwezi wa 12.
Yeah.
Subiria?
Tunamsubiria mwezi wa 12. Halafu yote kwa yote kwanza hata nimtumie Feitoto salamu bwana. Mimi niliahidi nikipata watoto, juzi nimepata watoto mapacha. Mtoto wa kwanza nimempa Fiston Mayele, mtoto wa pili nimempa Feitoto. Popote utakapoisikia hii clip Feitoto. Eh bwana, nimewapata hao mapacha.
Ya kweli hayo mzee?
Ah baba, hawa hapa na majeshi hapa baba. Hawataka kuhakikishie. Hawa hapa baba. Nimewapa majina kabisa.
Kwa inabidi wa kwanza unamuita Mayele, wa pili?
Wa kwanza Mayele, wa pili Feitoto. Hawa hapa.
Bana huyu jamaa anachokisema ni kweli.
Watatu mloko Jesus.
Hawa hapo.
Mapacha.
Mapacha hao wamezaliwa juzi. Feitoto wa kwanza Fiston Mayele aliowagonga Simba, wa pili Feitoto. Mimi ni Mkristo lakini nimekubali mtoto wangu aitwe Feitoto, na hata kwenye kadi lake naandika Feitoto na Fiston Mayele. Kwa miaka 18 ijayo Yanga hawana haja ya striker wala hawana haja ya kiungo. Miaka 18 ijayo Yanga hawana haja ya striker wala hawana haja ya kiungo. Kuna mapacha hawa hapa wamezaliwa hawa hapa mapacha hawa. Wa kwanza Fiston Mayele, wa pili Feitoto. Popote ulipo Feitoto, hawa hapa mapacha Fiston Mayele na Feitoto.
Kwa hiyo hapo kuna kiungo na kuna mshambuliaji hatari hapo.
Kiungo na kuna mshambuliaji. Kwa miaka 18 ijayo Yanga, miaka 18 ijayo wasio na wasiwasi. Viungo wanapatikana hapa hapa. Wewe unafika pita lile, afu wanangu wenyewe naandaa waje kwa wachezaji. Afu waje kwa wachezaji wa Yanga. Unasemaje? Wewe mwana mpira wa leo.
Basi sawa, ngoja tusubirie wakue kue ili waweze kuwa wananchi wa hatari.
18 ijayo tutakutana hapa hapa.
Imeisha.
Kipindi cha shaseka.
Wapo.
Hujaniaga. Ndio hivyo. Yaani kwa mechi ijayo tujiandae. Zinaenda 3, tumeshia moja zinaenda 3. Kwa hiyo Yesu, leo Yesu alikuwepo na Yesu shindo kushinda kwa ajili gani? Yesu ipo.
Na ndio katia goli leo.
Yesu, wewe na Yesu shindo kushinda kwa ajili gani? Uwepo Yesu yupo. Jesus Muloko.
Bwana, mimi nimuombe Faisali. Faisali bwana, nakuomba goli 10 msimu huu. Msimu huu unahitaji goli 10. Faisal, tuna moja kule Kaitaba, leo hapo umekosa, nahitaji goli 10. Na goli 10 hiyo nina zawadi. Nina zawadi. Nina zawadi.
Zawadi gani hiyo mzee?
Nina zawadi.
Zawadi gani?
Tena naijua moyoni. Hiyo goli 10 zikifika naombeni mnitafute hapa hapa. Kila mechi hapa Dar es Salaam Yanga Africans niko hapa. Naomba mnitafute goli 10 zikifika. Nina zawadi na Faisal. Na zawadi hiyo naomba wewe ndo uwe mtu wa kumkabidhi Faisal.
Imeisha hiyo. Usiwaze.